Kuna hofu ya Ziwa Kanyaboli kukauka baada ya ukingo wa ziwa hilo kuvunjika Jumapili iliyopita. Ziwa Kanyaboli lilifurika zaidi na kusababisha mafuriko katika maeneo jirani, haswa katika wadi za Bunyala Kusini na eneo bunge la Budalangi, kaunti jirani ya Busia. Kuvunjika kwa ukingo wa ziwa kumesababisha kupungua pakubwa kwa maji katika ziwa hilo ambalo ni moja kati ya maziwa makuu nchini na la pili kwa ukubwa barani Afrika, na hivyo kuhatarisha maisha ya viumbe wa majini na pia wenyeji wanaotegemea kwa uvuvi. Gavana wa kaunti ya Busia Dr. Paul Otuoma aliyezuru eneo hilo akiandamana na mratibu wa eneo la Magharibi Irungu Macharia amewahakikishia wenyeji kuwa tayari serikali ya kitaifa imeagiza wahandisi kutoka shirika la huduma za vijana kwa taifa NYS kuanza kuukarabati ukingo huo.
Okay, all right, all right. Okay.
Hii ni kitu very unusual na imeenda zile sehemu ambazo kwa kawaida hazipati maji kama haya. So in future vile tunasema tu ni kuprepare. Hii dike ikifanywa, tumeshaona vile maji inaweza kuja kule. Pia in future tu ni kuprepare hizo canals. Because unaona tulikuwa tunafanya canals kule chini na tulikuwa tunajua shida inatoka huku. Tulikuwa tunajaribu ku interconnect the canals. Lakini baadaye tukapata hata hiyo ilikuwa isaidii. Because we didn't have, hatukukuwa na hii information kwamba hii maji inatoka pande hii na the problem ni kubwa.
Serikali kuu imeshirikiana na serikali ya kaunti na wadau wengine kuhakikisha kwamba wale watu ambao wameathirika at least wamejitoa kwa huo kuathirika kwa haraka. Tuna mikakati ya kushirikiana na mwekezaji ambaye anaitwa Lake Agro na county government ya kwetu hapo Busia. Tuna pia watu ya NYS na serikali kuu na watu ya Kenya Red Cross ambao wamefanya interventions za tofauti tofauti kuhakikisha watu wetu wako salama.